Na ndicho kinachopasa na sisi pia itutie moyo, kwa sababu tunayemtumikia yuko pamoja nasi katika mizunguko yote hiyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mmoja asome kitabu cha
Kumbukumbu la Torati sura ya 31 mstari wa 6, Biblia inasema, "Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, atakupigania wala kukuacha."
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa inazungumzia safari ya wana wa Israeli kwenda nchi ya ahadi. Wana wa Israeli walipotoka sasa mlima Sinai wanaelekea nchi ya ahadi, hapa katikati walikuja kukutana na changamoto. Wale walipelelezi waliokwenda kuipeleleza nchi waliporudi, Biblia inasema wakawayeyusha mioyo, kwa sababu naambia nchi nzuri, lakini wakaazi wa nchi ile warefu majitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu aliahidi kuwapigania kwamba mimi nitakuwa pamoja nanyi na wale watu niliowaagiza, nendeni mkawateketeze mkawaangamize, alafu muimiliki nchi ile, mtawashinda kwa sababu mimi ndimi ninayewapigania. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa dhambi ya wana wa Israeli ile kuanguka na wakati mwingine kukutana na upanga kwisha na wengine kuinuka na kufika wachache nchi ile ya ahadi ni kwa sababu ya kuasi, kutokuamini. Amen.